GB, umeongea kitu kizuri ambacho kimenikumbusha baadhi ya mambo ambayo yanatajwa na yanaweza kafanyika katika ligi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nikisikiliza namna klabu ya IHEFU, tetesi zinasema kwamba Patrick Aussems, kocha wa zamani wa Simba, anafahamu, bila shaka unamfahamu, yupo mbioni kujiunga na IHEFU, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walihusishwa kujiunga na Simba, dili ikashindikana. Victor Adebayo yuko mbioni kujiunga na IHEFU, lakini pia Coastal Union Juma Shabani. Sipati picha, labda pengine GB uzungumze hiyo ligi
Hii ndiyo uoga wangu mimi mkubwa, na nilishawaambia kwamba viongozi wetu hawaendani na kasi ya ligi. Kasi ya ligi imebadilika sana. Yaani mpira wa Tanzania kasi ya ligi imebadilika mno. Ndio uoga wangu mimi, na ndio maana tunataka tufanye marekebisho ya nini ya utawala ili tupate utawala unaoendana na kasi, yani ni kasi ya ligi. Umeona leo sajili zinazofanyika, umeona makocha wakubwa jinsi wanavyokuja. Patrick Aussems ni kocha wetu. Ndio kocha aliyotengeneza mfumo wa Simba mpaka Simba tunakuja kuitwa Simba mpira biliani, tunakumbuka. Sasa anaenda IHEFU. Na IHEFU kama unavyojua wanafanya sajili za aina mbalimbali. Si umeelewa? Kwa hiyo tunachotakiwa hapa kuwa makini, tuwe makini jamani. Huku tunakoelekea ni kubaya. Umeelewa? Coast tayari Juma Shabani anaenda Coast. Umeelewa? Na anawasajili wachezaji kibao, kuna wa Nigeria, kuna wachezaji kibao. Leo IHEFU pale kuna namba 5 ambaye ni timu ya taifa ya Nigeria, na juzi kwenye mechi na nani? Na South Africa Tamimu amecheza. Sasa hii hatustuki. Sasa kikosi kile cha IHEFU kilivyokuwa kinasumbua, alafu kinaongezewa watu.
na wengine,
Nini na kocha mkubwa anakuja. Nini kinachoenda kutokea?
kocha mwenye masifa.
Kwa hiyo ligi ya mwakani mimi nawaambia, natoa angalizo. Ligi ya mwakani inawezekana hata nafasi ya 4 tusishike.
Nafasi ya 4 GB,
Hey. Umeelewa? Kama tutaendelea na uongozi hivi hivi kama ulivyo hivi, nafasi ya 4 hatushiki. Na ndio lengo. Ndio lengo la upande wa pili, wanachotaka Simba waifute kabisa kwenye ramani ya nini? Ramani ya mpira wa Tanzania na wa Afrika. Yaani hilo ndio lengo. Ndio maana unaona haya yote yanaendelea. Sisi tunapiga kelele turekebishe uongozi wetu, wanaumia watu wa Yanga. Yaani watu wa Yanga ndio wanaumia kwamba hawataki uongozi wetu utoke. Yaani katoka Try Again, watu wa Yanga ndio wameumia kwamba Try Again hatakiwi atoke. Mangungu anataka jiuzuru, watu wa Yanga ndio wanaumia, Mangungu afanye nini? Asijiuzuru. Wewe kuna nini hapo?
kwa sababu wanajua
Wanajua nini kinachoendelea, maana yake hao wapo katika uhalisia kuiendesha Simba. Wanajua hao wakiendelea kukaa, wao wataendelea kurelax. Lakini wanajua Mo ameshakaa pale, hapa kinachofuata sasa ni maumivu. Mo mimi namuelewa. Mo alei madudu. Mo akiona kitu kimetendeka kiko kinyume na taratibu, huwa anatoka mbele anaongea. Saizi angekuwa Mo akashatu please, kashaongea na sisi vizuri tu. Lakini leo uongozi wetu mpaka sasa hivi hakuna lolote tulioambiwa zaidi ya kashfa tunazopewa, nyinyi sio wanachama, nyinyi sijui nini. Lakini kusema jamani timu inapotea hapa tufanye 1 2 3 1 2 3, hamna. Mpaka nyinyi muongee ndo anakuja anajibu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ligi ya mwakani ninavyoiona, Simba kwa mwenendo wetu tunaoenda nao, mimi nakwambia shirikisho itatushinda na ligi nayo itafanya nini?
hadi ligi
Itatushinda. Hadi ligi itatushinda. Si nimekwambia tunaweza tukashika tena nafasi ya 4 tukifanya masiala.
ndio timu zipi
Kama hatujajirekebisha, tukaweka mustakabali wa timu yetu vizuri, sajili zikafanyika vizuri na utulivu ukapatikana, basi mimi nakwambia nafasi ya 4 share inatuhusu au ya 5 kwenye ligi.
kwenye ligi. GB, kwa Simba hii tunaijua,
Oh, wewe niongeeje sasa? Kwani si niliongea kwamba gari linaingia mtaroni? Gari alikuingia mtaroni. Si shirikisho tumeenda, tumeshika nafasi ya 3.
tumeona baadhi ya
Simba na miaka mingapi hatujashika nafasi ya 3? Kwenye utawala wa Mo tulishawahi kushika hata nafasi ya pili, namba 1. Sasa kwa sababu bosi karudi na support ya Pei, huyu jamaa anampiga vita bosi. Ingawa sometime anaongea hivi, sometime yani anakuwa ile mjanja mjanja, anaongea hivi, anasubiri ya msimu uanze ili tunyamaze. Anajua tukishaanza tu msimu, maana yake tutanyamaza, tutaangalia timu. Lakini mimi najua machafuko yanaenda kutokea huko mbele. Kwa utawala wa Mangungu, Mo aendani naye. Yaani yule mimi nakwambia kabisa, Mo yuko hivi.
kwa hiyo yawezekana Mangungu
Nakwambia Mo amenyoka. Mo anataka straight forward. Huyu Mangungu yeye mtu akona kona, ni mwanasiasa. Mpira na siasa vitu vile tofauti. Mo ni mwanamichezo, mwana mpira. Huyu ni mwanasiasa. Hawa hawawezi wakakaa kitu kimoja. Wewe utakuja kuniambia. Na mtazirudisha hizi mic na mashabiki wa Simba watakuja watasema wenyewe. Ingawa sasa hivi nasubiria comment nyingi za matusi, lakini huo ndo uhalisia. Mo na Mangungu hawawezi wakafanya kazi sehemu moja kikapatikana kitu. Kwa sababu Mo yuko straight. Lakini Mangungu yeye mtu wa kona kona.
kwa lazima maji na maji na mafuta.
Maji na mafuta haviwezi vikakaa pamoja, lazima vitengane. Na ndio maana unaona Mangungu kipindi kile Mo wakati yupo Mkwabi aliamua ajiuzuru kwa sababu Anaona kabisa huyu bwana mimi siendani naye. Yaani mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa timu wanatakiwa wawe concurrent, wawe pamoja hivi, washirikiane ndio wanaweza wakafanya kazi pamoja. Lakini kama huyu anatoa vijembe anavirusharusha kwa huyu,